Tuko na mkali Super Nyamwela kutokea Twanga Pepeta, na time hii hapa ni kupokea exclusive interview kutoka kwake. Super, ni aje?
Fresh fresh kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ijumaa imekaaje?
Ijumaa karimu kabisa.
Kabisa eh?
Kabisa namshukuru.
E bana, vipi kwanza kuhusiana na Ali Choki, anaendeleaje kwa sasa hivi?
Choki japo sio msemaji wa kifamilia, lakini akiwa kama rafiki yangu tu, ni kwamba taarifa ninayojua mimi kabisa anaendelea vizuri, yupo kwenye afya nzuri kabisa. Choki kama Choki kasharudi katika watu wanavyokuwa wanamfahamu kama Choki, karudi kabisa katika ile sehemu yake kama Choki kabisa.
Okay.
Kiukweli kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu taarifa japo zilikuwa nyingi nyingi tofauti tofauti, lakini ukweli kwamba kapitia tu kwenye kipindi hicho kidogo cha kuweza kuwa kuumwa, lakini sio kama kuumwa kama jinsi ambavyo ilivyokuwa inasemekana, lakini kwamba mitihani kama mtihani mwingine, mtu binadamu lazima umwe, na ni sunna kwa sisi Waislamu kuumwa, lakini kwa sasa hivi kabisa kwa afya yake kabisa anaendelea vizuri kwa sababu tu, lakini pia hayupo hapa Dar es Salaam, na maana ndio unaweza kwa usema kwamba labda kwenda kumuona kusema kwamba bana hichi ninachokiongea kwamba ni kweli, lakini kwamba kama rafiki yake wa karibu mimi naweza kuthibitisha kwamba Choki anaendelea vizuri na afya yake nzuri kabisa kabisa.
Vipi, ameanza kuimba au ana uwezo wa kuanza kuimba hivi karibuni?
Kwa sasa hivi kwa taarifa tu kwamba nilipokuwa nimeongea naye kwamba hajaanza rasmi kuweza kwenda kuimba, lakini uwezo wa kuimba anao, lakini aliona kwanza bora apumzike kidogo, atulie, ili arudi katika ile sehemu ambayo anayohitaji yeye zaidi, kwamba haishindi kuimba, lakini akikaa na sehemu anasema kwamba hapa narudi jukwani sasa hivi, basi atarudi pale ambapo anaposema kwamba anajitambua zaidi kiafya zaidi, lakini kiafya iko vizuri, lakini kwenye kuimba bado hajaanza kuimba.
Sawa, nyinyi kama Twanga Pepeta mmepata nafasi labda kwenda kumuona, kumpa pole au kuwasilisha namna yote kwa namna hiyo?
Twanga kama Twanga, ina maana mimi hapa napenda niongee kama rafiki yake wa karibu. Swala la Twanga kama Twanga, kwa sababu lina management ambao ni ofisi Africa Stars Entertainment, kwamba mkurugenzi wetu ambaye ni Mama Asha Baraka, na maana hili anaweza kalijibu vizuri zaidi, kwa sababu hapa nikiingia pia katika upande wa ofisi naweza nikajibu kitu ambacho kiko tofauti.
Basi sawa, sisi tukushukuru sana bana kwa taarifa yako.
Nashukuru sana.
Poa.